Unapoamka asubuhi unasema, Bwana wewe ndio umenipa kila kitu, naomba wewe tu ukatawale kila kitu. Umenipa hawa washirika, waongozi. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua tukiona hiyo mentality, hata sisi watumishi wa Mungu tutaacha kusema kwamba huyu ni mshirika wangu, kwa nini unanibia kondoo? Eh? Kwa nini unanibia kondoo ndugu yangu? Hapana mchungaji, ukikuwa na mentality ya kumwachia Mungu hao kondoo, wewe hautapasuka moyo wakiondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Washirika wanaweza wakaondoka wote, hata kwa haya madhabahu. Nitajua kwamba ni Mungu aliyewaleta, ndiye Mungu ameondoa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Washirika ambao watakaa, nitajua ni Bwana amewaweka. Bwana Yesu asifiwe. So mtumishi yoyote ambaye atasema kwamba Jeremiah amenibia washirika, nitakushangaa. Itakuwa hujamjua Mungu wewe. Itakuwa hujajua siri ya Mungu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa sisi pia watumishi wa Mungu tuweze kutambua kwamba ikiwa sisi tuko ndani ya Mungu, basi hata na washirika wetu tunawaweka ndani ya Mungu wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na unafaa ujue Mungu anaweza akafanya lolote muda wowote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati na ambapo Abrahamu alipoambiwa na Mungu, nipatie mtoto wako, Abrahamu hakuanza kusema kwamba baba, umesahau nimesubiri miaka ndiposa ukanipa huyu mtoto. Alikuwa tayari kuitii sauti ya Bwana. Jina la Bwana likapewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tukitambua ya kwamba wakati ambapo tunamkabidhi Mungu vitu vyetu, basi tunajikabidhi na sisi wazima wazima. Haleluya. Jina la Bwana likapewe sifa. Haleluya. Nadhani tumepata kitu. Nataka